Ni Mwenge KMC Complex jijini Dar es Salaam, mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao anakwenda kuwakutanisha KMC dhidi ya Coastal Union. Miamba hii ikiletwa katika uwanja huu hapa wa KMC Complex hapa Mwenge, inakuwa ni timu ya kwanza kabisa kuiaga ama kuiaga ligi kuu ya NBC msimu huu.
Mabibi na mabwana, vikosi vyote.
Lakini leo hii Coastal Union wanashuka uwanja KMC. Kwao ni muhimu zaidi katika kusaka zile nafasi za juu zaidi, pengine unaweza kupata chochote kitu. Na wakila picha ya pamoja na Geoffrey Manyasi kwa upande wa Coastal Union, na hicho ndicho kikosi cha wagosi wa Kaya. Na karibu sana dakika 45 za kipindi cha kwanza ligi kuu ya NBC, mchezo kati ya KMC FC dhidi ya Coastal Union. Juma Shemvuni cheza na watu watangana nafasi kwa Coastal Union, nafasi adhimu, weka kambani mapema tu. Ilikuwa ni swala la muda, ilikuwa ni swala la muda. Robert Pius amezaliwa kufunga, lakini hii leo akimchambua vizuri kabisa Ismail Bombona. Makosa ambayo alikwenda kuyafanya Ali Mashaka Ramadhani yakaenda kwa gharimu, ni 1-0. Robert Pius lakini kwenda kuchukua nzuri ile Eric Mwijage, Redemptus Musa, Redemptus Musa, nyavu za pembeni. Nchi la KMC hakuna, ni shavu na mdomo, lakini furaha kwa upande wa kocha wa Coastal Union Wagosi wa Kaya Tian Kiliwa. Haya, Mwijage kapita naye kule, Mosha Nixon anasema ni kona. Geoffrey Manyasi the captain kwenda kutafuta nyingine kule, nafasi yes, chumba cha pili wanajiokotea tu hapa uwanja wa KMC Complex, wanajiokotea tu mabao, lakini maelekezo yakiendelea kutolewa na kocha. Tizama namna ambavyo alikwenda kutengeneza mashambulizi, akaichukua ile Greyson Gwalala akaisukumiza kambani,
Mabibi na mabwana, goli kwa klabu ya Coastal Union.
kiandika bao la pili
Goli la pili limefungwa na Grayson jezi nambari 17.
kwa upande wa Coastal Union, Greyson Gwalala, lakini kwake ni bao lake la pili katika michezo 21. Alikwenda kusetiwa na Eli Kayombo, lakini inaongoza kufungwa mabao mengi, mabao 46. Akram Mhina, Akram Mhina babatiza ukuta, ni penalty hiyo hapo. Akram Mhina alikwenda kumtafuta engo hivi, isivyo bahati Ali haya, penalty anaiweka kwenye kamba, weka kwenye kamba Mudathir Khalid, mlinzi wakati Mudathir Khalid alimpeleka Market Chuma Ramadhani mgeni, alipotea maboya ile. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika uwanja wa KMC Complex. Na karibu kwa mara nyingine tena, dakika nyingine 45 za lala kwa buriani, KMC FC dhidi ya Coastal Union. Kino najipanga tena, rejeshewa Kialalasa, sasa nafasi nyingine tena, nyaka vizuri kabisa, amewapania kweli kweli, iliwekwa ndani hivi, Hansi Msonga kaacha ukapita. Ulimwengu alisetiwa na Athumani Makambo, hiyo hapo alitandika, akaenda akahitimisha, lakini Makambo, nafasi ndiyo kwa Coastal, nafasi nyingine tena kule, namna gani? Ngoja tuone anayetupia kama namna gani, Nyaka vizuri kabisa kule, Cleophas Mkandala imefika vizuri kabisa kule, San Mwanza, yes, chuma cha tatu kwenda kupasia tu Thomas Ulimwengu, kama yuko mazoezini hivi. Thomas Ulimwengu Katika mchezo 7 akiweka bao lake la kwanza Thomas Ulimwengu. Kocha Imani Nurudini wa KMC Kanuna anatamani ingekuwa enzi zake acheze mwenyewe. Tizama bila Cleophas Mkandala aliweka vizuri kabisa kwa Saad Mwanza, ikawekwa pasi moja hivi ambayo ni elekezi. Tambua pasi elekezi ambayo ikiwekwa lazima uitekeleze. Saad Mwanza toa pasi moja elekezi, Thomas Ulimwengu anaitendea haki. Saadi Mwanza katika michezo 27. Naam, dakika 90 zimekamilika. Dakika 90 zimekamilika. KMC wakipoteza tena mchezo wa 22 kati ya michezo 27 za ligi kuu ya NBC msimu huu, na safari ikiwa ni nyeupe kabisa kuelekea Championship. Coastal Union, Thomas Ulimwengu akikandamiza bao la tatu na la ushindi zaidi. Dakika 90 zimekamilika. KMC 1, Coastal Union 3. Kwa heri kutoka KMC Complex hapa Mwenge jijini Dar es Salaam. Mimi ni Juma Kinanguka.